Sherekea miaka 10 ya Royal Furniture.
Kuanzia 2003.
Mpaka 2013.
Karibuni.
Karibuni, tunasherehekea miaka 10 ya kipekee yenye ubora zaidi, best quality, huduma bora ambayo ni excellence. Karibuni.
Habari ya jioni ndugu watazamaji wote wa barmedas.tv. Napenda kuwasalimia Mwanza, Dar es Salaam na Arusha. Kwa siku ya leo nina imani kwamba wote mtapata show hii. Tuko hapa siku ya leo kuweza kukuletea show kabambe kabisa. Royal Furniture inatimiza miaka 10 tangu anzishwe. Kwa hiyo mtafaidi na mtaona mambo mengi sana. Basi mimi naye kuletea matangazo haya ni mimi Che Sokoro, nasema karibu sana. Habari asante sana za masiku.
Yako nzuri tu.
Ya kwanza watazamaji wanafurahi kukuona, huwa wanakusikia, hawakuoni.
Ndio, ndio. Ndio.
Leo unaonekana. Karibu kujitambulisha.
Habari za jioni watazamaji wetu wote ambao mko Dar, mko Arusha, mko Mwanza. Nawakaribisha kwa moyo mmoja. Mimi naitwa Mohin Barmeda ambaye ni mkurugenzi wa barmedas.tv. Karibuni, tutakuwa na nyinyi katika show yote pamoja na kashkashi, zawadi tele. Mjishindie zawadi, pigeni simu, mwe makini na kisha kwamba mtafurahi wote. Asanteni, karibuni tena watazamaji wetu wote wa barmedas.tv. Ningependa kuwatambulisha ndugu Eddie Voss ambaye ni Group Executive wa Royal Furnishers, na vile vile tuna dada hapo Atika Verse ambaye ni Sales and Marketing Manager. Karibu sana. Welcome Mr. Eddie Voss.
Thank you very much, man.
Yeah.
Thank you. Appreciate it.
Thank you, Atika. Sorry again, I need you. Yeah. You're fine, thank you. Please have a seat.
Thank you.
Yeah. 10 years Royal Furnishers. Wow.
Been a long time.
A very long time. So I welcome you on the show. Steady. Royal Furnishers has celebrating 10 years, and journey has been very long. And can you just tell us of barmedas.tv? How did it start, and till we here?
It will only be my pleasure, Mohan. Royal Furnishers had a humble, humble beginning in the early 2000s. We first started to trade out of a container,
Is it? Okay.
on a plot down Pugu Road in Dar es Salaam.
Okay.
Again, early 2000, 2001, 2002, a company called Supreme Furnishers, and I think some of our viewers in Dar es Salaam, especially in Dar es Salaam, might recall Supreme Furnishers.
I recall Supreme Furnishers, yes.
Yes, absolutely. It was an international company that opened up, and then they were liquidated, and obviously they closed shop.
Okay.
And then the owner of Royal Furnishers at that time, he saw an opportunity.
Okay.
And then after, I think, blood, sweat and tears, he eventually took over the premises of Supreme Furnishers, and then moved Royal Furnishers into that.
Okay.
Then our owner had the vision, and then with tenacity, hard work, and long hours, the Royal Furnishers that we know today Come into being. So after 10 years, it's history where we are today.
What a vision. What a vision.
Absolutely, absolutely, absolutely,
What a vision. I would definitely want to meet the visionary man himself, one fine day.
absolutely, yeah, absolutely.
You know?
He will appreciate that.
Yes. Watazamaji, naona mmesikia ndugu Eddie Voss ambaye ni Group Executive ametueleza kwamba Royal Furnishers ilianza vipi. Ilianza kwenye container moja. Unaona, ilianza kwenye container, unaona. Na ndio hivyo tunazidi kuendelea. Naomba tupate break na tutarudi karibuni. Msichange channel yoyote ile, just be tuned on barmedas.tv.
Royal Furnishers miaka 10. Royal Furnishers inatimiza miaka 10 tangu ianzishwe. Na leo hii tunakuwa na zawadi ya siku ya leo. Zawadi ya kwanza ni chest drawer. Ni zawadi ambayo kwa kweli ni kabambe na thamani kubwa. Kwa hiyo endelea kujibu maswali yako uweze kupata zawadi hiyo, ikiwa ni pamoja na kupata zawadi ya chest drawer. Ni zawadi nzuri, utaweka nyumbani, utasherehekea na familia yako kwa ujumla. Kwa hiyo sherekea miaka 10 ya Royal Furnishers. Lakini pia tuna shoe rack hapa, pia nayo ni zawadi. Yote inakuambia kwamba 2003 mpaka 2013, miaka 10. Zawadi hii utajipatia. Thamani yake ni shilingi milioni 1,600,000 na kitu, nasema hivyo Barushei. Kwa hiyo kuwa tayari kujibu maswali, kuwa tayari kuangalia Royal Furnishers, kuwa tayari kuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Karibuni sana.
Karibuni tena watazamaji wetu wa Barmedas ambao mko Arusha, mko Mwanza, mko Dar es Salaam. Kwanza nashukuru sana kwamba mko bado na sisi. Na msi tune channel yenu popote pale, msende kokote kule, mbaki barmedas.tv. Sisi tutatangulia, wengine wanafuata. What is the driving force here behind the Royal Furnishers? And I'm so sure that the vision is pretty clear, and the mission is with the core value.
The moment, if I must talk about driving force, I might spend a couple of hours on that specific issue.
Okay.
But I think firstly, what I must mention is that Royal Furnishers from inception was never interested in a price war with competitors.
Mm-hmm. Why? I mean,
For us, it was not worth our while. Even at that time, 10 years ago, there were so many furniture showrooms, especially in Dar es Salaam, selling entry-level furniture.
okay. Absolutely.
So for us to compete in that market was not worth it. We made the decision way back in 2003 that instead of trying to fight price on price, we will dedicate ourselves in providing our consumers, whether it's in Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, in Tanzania, instead we'll provide them with quality products, exclusive products, and maybe also more important, value for money products.
Okay. And that's how the Royal Furnishers is known for its three values, yeah?
Absolutely, it's exclusive, it's quality, and it's the service that we provide our customers.
Exactly.
Another big driving force that is pushing us, myself, the management team, and our staff day to day, is the fact that our aim is to become the class leader in our field of expertise. We want to lead the industry.
Definitely you will. You will. The way Royal Furnishers is moving on, step by step.
Thank you for that.
Yeah.
And how I want to lead the industry is to continue satisfying our customers' needs and expectations through delivery of consistent, acceptable products and service, which we again will achieve through our innovation,
Okay.
development of customer relations based on sound level of service, values, ethics, and also business principles. What also drives us is our core values that we stand for, again from inception. We believe no business can thrive and survive without core values that they abide by. And just to mention a few, is that some of our core values is extreme customer service, from pre-sale, during sale, after sale.
Okay. Wow.
That we stand for fairness and integrity in our dealings with customers, but not only customers, but also suppliers, whether it's of merchandise or services. We also are continuously looking to improve ourselves in order to serve the consumer better.
That's seen. We're seeing it day by day. You guys are improving. Royal Furnishers is improving.
Absolutely. And then at the same time, we're also looking at, we thrive for personal excellence in everything that we do. And then maybe one of the main drivers is also that we're performance driven. We want to be the best in everything that we do. And maybe lastly, as a core value, is the collective commitment from all employees of Royal Furnishers, from the owner, from senior management to the lowest of staff member. We are all committed in making Royal Furnishers the best company in Tanzania.
You know, commitment, when it comes to commitment, commitment is just not easy. You know, there's a lot of hard work, as Mr. Eddie said, and the hard work has paid, is paying, and probably will pay more.
Absolutely.
Yeah. What are the customers expecting from Royal Furnishers, especially when they visit your showroom? And how does it make Royal Furnishers different than the other furniture centers?
Moen, first of all, I would like to invite the viewers that have never been to Royal Furnishers to come and pay us a visit, whether it's in Mwanza or in Dar es Salaam.
Mm-hmm. Okay.
And when they do come, what they will first of all find is when they walk into our showrooms, air-conditioned showrooms, 24/7 or during working hours, international standards of the presentation of our merchandise that we offer to our customers.
Mm-hmm.
And at the same time, service levels that is even international levels. Furthermore, when you walk into our showrooms, the presentation is in the form of lifestyle. We believe that we sell lifestyle. You will not walk in and find a single bed in the corner and nothing else. What we believe we want to show our customers is what we sell on the floor. This is what it will look like when they put it in their house.
Wow.
So we work on lifestyle in our presentations as well. And I think some of the viewers might also be able to actually see that while on TV now. And then obviously what we stand for, top quality furniture, and in many ways exclusive furniture. And maybe lastly, and again, maybe the most important one, is the people factor. You will find in our showrooms willing, able, knowledgeable, friendly staff members to tender at the every need of our consumers.
Very true. Very true.
Absolutely.
The thing, well, I mean, what I like about Royal Furnishers is like they are committed. They are what they speak. They do what they commit. So, watazamaji wetu tena, wateja wote wa Royal Furnishers ambao wapo Tanzania nzima, ambao mnatazama show hii, pigeni simu ambayo itakuwa ni baadaye. Tazama show ambayo is just coming over. Sasa hivi tutamkaribisha Mwalimu Sokolo ambaye atakaye atangaza zawadi zote zitakazokuwepo. Be tuned, we'll be right after that break.
Atika.
Habari yako mwalimu?
Salama salama. Habari za masiku?
Nzuri tu, za siku nyingi.
Naona leo ni zawadi zawadi tupu.
Zawadi tupu kweli.
Ya, nakumbuka mwaka jana walipata watu zawadi.
Ndio.
Na leo nataka kusema, nataka kuonyesha zawadi gani ambayo tunazo siku ya leo. Tunasema hii ni cover ya matairi kama unavyoona, lakini pia inaambatana na kofia kama unavyoonyesha Atika. Kofia nzuri kabisa kama unavyoona unavaa. Labda nijaribie uweze kuona, kwa sababu wakati mwingine kujaribia ni vizuri unavyokaa. Kwa hiyo unapotembea barabarani unajidai.
Naona tuulize swali hiyo moja kwa mshindi wa wheel cover na kofia.
Ya, unataka tuende moja kwa moja kwenye swali, sivyo?
Ndio.
Okay, karibu.
Swala ni Royal Furnishers mwaka huu itatimiza miaka mingapi?
Okay, tujaribu kusikiza sasa wanasema nini. Halo? Habari yako? Halo, habari yako?
Unaitwa nani jina lako na uko wapi? Labda ndugu mtazamaji, ngoja nirudi, ni kwamba unatakiwa uwe makini zaidi katika kujibu au kuweza kujibu nachokuuliza, kwa sababu tunahitaji tupate majina yaliyo sahihi kabisa hilo. Na unapokuja moja kwa moja hakikisha TV yako umepunguzia volume ili tuende vizuri zaidi. Tafadhali fuata maagizo kama hayo. Halo?
Halo,
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa jina lako nani?
Elfan Osman, niko maeneo ya Kirumba.
Kirumba, sawa sawa.
Ndio, Royal Furniture zinatimiza miaka 10
Karibu sana. Tangu ifanye nini? Halo?
kuanzia 2003, tangu 2003 mpaka 2013.
Ehe. Yeah. Labda sasa nirudi kwako Atika, unasemaje?
Tupige makofi hapa tu.
Piga makofi. Umejishindia hiyo zawadi pamoja na hiyo kofia. Sawa eh?
Nakuja.
Basi njoo mara moja.
Karibuni tena katika show yetu ya Royal Furnishers. Royal Furnishers wanatimiza miaka 10 na nampongeza sana mshindi ambaye alipiga simu na amejishindia wheel cap pamoja na cap. Na hivi tukiwa tunaendelea na maongezi, tunamsubiri aje hapa kwenye showroom ajipatie zawadi yake.
Tupige makofi hapa tu.
Piga makofi.
Ndio, naomba niendelee tena kuongea na ndugu Eddie Voss ili atueleze mazuri yaliyopo na mengine huko mbele. Mr. Eddie, back to you again, sir.
Thank you.
Royal Furnishers are perceived as a high profile, prominent and very successful company. What would you say? What are the reasons of your success? I don't. It's not only me. I think all the viewers who are watching, they want to know what is the success story of Royal Furnishers.
Yeah, Moen, I think first of all, I can just say that it's the leadership of the owner of Royal Furnishers, Mr. Mohsen Somji from Dar es Salaam, as well as his vision, and it's a vision that is shared, again, by all the senior management and staff alike. Furthermore, in order for us to be different from our competitors and therefore successful, especially in today's life, we need to be innovative. So we are innovative in everything that we do, be it sales, be it promotions, be it advertising, be it marketing, be it our people skills, our customer skills.
Yeah, absolutely.
And talking about our people, again, it's the training and development of all our staff, from the lower level up to senior level.
Wow.
Discipline. We are a highly disciplined company.
We can see that.
I want the customer now. A highly disciplined company, and we've also got high standards.
We can see that.
Again, whatever we do, there's very high standards.
Yeah.
If I must mention stock, again, quality of our stock, availability of our stock, and the selection of stock. Even in a branch like Mwanza, customers can walk in here and they can find a wide selection of quality products and exclusive products with that.
Yes.
And another factor, and part of this is attributed to our sales and marketing manager, Atika, is our brand awareness, the Royal Furnishers name, through our marketing and advertising campaigns. I was told the other day that, well, after 10 years being round, that in today's day, you don't even have to put Royal Furnishers. You can just put the bold R with the crown on a document, and people will say, Royal Furnishers.
And not only that, and I love the music, the Royal Furnishers music.
Brilliant, brilliant, brilliant from the ads.
I mean, love the music.
Absolutely.
And I mean, I would really congratulate the marketing guys and the senior guys and you guys are training at the brand Royal Furnishers is a brand, it's a brand in terms of colors, in terms of music.
Absolutely.
I close my eyes and I just get to hear ting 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 ting, and I mean, congratulations again, yeah.
Absolutely. That's good. That's great. And then No, I'm getting old and I might forget, but I need also to say that the really reason of our success is when it comes to customers, we do believe that we understand our customers' needs, and again, we go out of our way to meet the needs of every customer.
Not at all, not at all. Yes. Yes.
I will also do an injustice if I also not mention people in the sense of our staff, the commitment of all our staff in Royal Furnishers is absolutely to the extreme. And then maybe lastly, to our consumers, our customers, our viewers out there, is the undying support from our loyal customers over the years.
Exactly.
That is the reason of us being here around after 10 years, the reason for our success.
I would just would want to just clap for Royal Furnishers. Watazamaji wetu, unaona mmesikia success story ya your Royal Furnishers. What are the greatest achievements what Royal Furnishers have achieved up to now?
Mohan, I think first of all I must say is the phenomenal growth of Royal Furnishers and the development of the staff during the past year, 10 years. But the major one that comes to mind is our association with Bunge in Dodoma.
Okay.
And I can actually tell our viewers that if they do watch the live sessions, I don't know if they still broadcast the live sessions of Bunge, that if you see our members of parliament sitting in Bunge on those desks, the speaker sitting on her desk, as well as the carpets in Bunge, in the debating chamber, in the colors of the national flag, we had the privilege to supply that to Bunge way back in 2006, 2007.
Not so sure. Yeah. Okay. Uh-huh. Okay. Mr. Eddie, sorry, just to cut you off. I would again, I want to tell this to all the viewers who are watching us right now about the Bunge thing.
No problem, sir.
Watazamaji wetu wote wa barmedas.tv, tumesikia hapa ndugu Eddie Voss ametueleza kuwa furniture yote mnayoiona bungeni, carpet mnayoiona, zile chair mnazoziona zote zimetoka Royal Furnishers ambazo zina quality imara. Ni hicho tu nilikuwa nataka niwaambie. Tunaendelea tena. Yeah.
Thank you. Yeah, so our association with Bunge is also very close to our heart and very proud of that. And even when I watch some of these sessions, I think of those carpets and I think of the days and nights that we and our staff actually spend there and actually bring that also about.
I can imagine. Okay.
And another achievement, if we can call it an achievement in the last 10 years, is that 2007, 2008, when this global financial crisis hit us low, I am in a position to say that for Royal Furnishers, during all that time, it was trading as normal.
Crisis. Oh my God. Oh my God.
Trading as normal with regards to sales.
Is it?
Trading as normal. It's unreal.
How come?
I do believe it's that undying support and loyalty of our customers, our consumers, and our staff. But then at the same time, when it was first announced, we met with our people and we told our staff that they've got a choice. Either they can say it's a financial crisis globally, do not expect us to do sales, or we can say that yes, there is a crisis, but we here to do business and we carry on as normal.
Yeah.
And the results show that we carried on as normal.
I can see that.
So that to us is a major, major achievement as well. And then maybe lastly, I can just mention that if my memory serves me right, already as far back as 2006, 2006, 2007, we actually wanted to bring Royal Furnishers to Mwanza specifically, and we could just never find the right site.
Okay. I wish we had Royal Furnishers in 2007.
So
I wish.
I think for us to eventually open in July of 2011 in Mwanza, that was also a major achievement.
Yeah. Yeah.
And then lastly, and I think for our viewers in Dar es Salaam that is driving down Pugu Road either to the airport or back, will also notice that our flagship, our head office, went through a major revamp recently. It has now been completed, brand new store, and we're also very proud of that.
Yes.
And again, I would welcome our viewers in Dar es Salaam, if they have not yet been to our head office and flagship showroom in Pugu Road, to please pay the visit.
Yeah. Yeah.
They will be pleasantly surprised. And although it's ground first and second floor, we've also installed a state-of-the-art lift For those people that do not want to make the furniture.
Yes, yes. Fantastic, fantastic.
And it's state of the art. And that in a nutshell is the achievements that I can think of now.
Agreed. Watazamaji wetu, ndugu Eddie ametupa maelekezo mazuri. Ni muhimu sana kufanya kazi kwa nguvu, kwa akili, na results zinaonekana kwamba Royal Furnishers wako wapi leo. Vile vile bungeni, hebu jamani angalieni. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba ilikuwa ni international, watu labda international wametoka Ulaya sijui wapi kule ndio wamekuja kutengeneza pale na kusurprise ile furniture. Kumbe ni Royal Furnishers. Amazing, amazing. Kwa kweli wanastahili sifa. Msende popote, tunarudi baada ya sekunde chache tu. Asanteni. Karibuni tena watazamaji wetu wote wa barmedas.tv. Tuko pamoja. Mr. Eddie, I'm so sure 10 years is a decade. 10 years is long. To sustain 10 years is not a joke. I believe in 10 years, so many furniture companies have come and they've disappeared. But Royal Furniture is still there, existing, very strong, elegant, best quality, best service, you name and you deliver. Just tell us some challenges. I'm so sure that you might have gone through a lot of challenges. I'm so sure. Just share some challenges which Royal Furniture faced, so that our viewers there would get an idea, that Royal Furniture, it just did not come out of the blue.
Absolutely.
Yeah, it's what you said.
But I think, first of all, I can just clearly state that Royal Furnishers thrive on challenges. We're looking forward to challenges and also to meet those challenges. But if I think of challenges, I would rather say we had a challenge in the sense of misperceptions about Royal Furnishers.
Okay. What was it?
And if I quickly think about it, there's three misperceptions that I would actually like to clarify. The first one is that many of our consumers and customers believe that Royal Furnishers is an international company with international connections.
We do, we do. Absolutely, absolutely.
Though the reality is that we're international in the sense that we adopt international standards and services and import quality furniture from abroad.
Yes.
But in essence, Royal Furnishers is a local company, Tanzanian registered company. The owner is a born and bred Tanzanian.
In Tanzania, huh?
And if my memory serves me right, he's from Tanga region. So it is not, and I think maybe this misperception came from the fact that we moved into the former Supreme premises, and I thought this is an international company.
Okay. Ah.
So we local, 100% local. Another misperception is the fact that we are told that you're too expensive. Today evening still, when we left hotel on our way to the showroom, a friend of mine, or it's actually, I won't say it's an associate, but I did before, he met with me, and we told him up to the showroom, and he said, I want to come from you guys, but you buy from you guys, but you're too expensive.
Okay.
Then me and Atika actually took time to explain to him, we are not expensive. We do sell expensive furniture. At the same time, so much cheaper than maybe the opposition or somebody else. But the reason that is the quality. In the past, when we do advertise, whether it's in newspapers, we never advertise prices because that was a major negative because of the price point.
Okay.
Lately, our customers ask us, please advertise your prices as well. The reason for that is because of the price point, the perception is they were expensive.
Mm.
Many former non-Royal Furnishers customers that by hook and by crook or by chance came to Royal Furnishers the first time, had a look at our showrooms, had a look at our stock, had a look at our prices. These are customers that said, you guys are too expensive, not interested. Today, they are loyal customers coming back over and over again. In the same branch, we had a customer in on Thursday, spending millions, just to come back on the Friday, again spending millions.
Wow.
Because now they realize that it's not expensive.
Fantastic.
We're not expensive, but it's the quality of furniture. It's the value for money. And I would also invite our viewers out there, if they've not been to Royal Furnishers, Do not listen, they're too expensive, too expensive. Come see for yourself. I'm inviting you. Our people, our staff will be waiting for you to show you what it's all about.
Absolutely.
And then maybe going with that, the last perception was, and we don't know where this came from. Many of our viewers, pardon me, is by now aware of our black and gold sale during Christmas time, where we give up to 50% discount.
Please tell us. Please tell us. Yeah. Wow, 50%.
Up to 50% discount is now the third year running that we've done that. And it's a phenomenal sale. Very successful due to our customers and because of our customers. And many a time, customers will ask us, how much did you increase the price of this item? And then you put the discount to that.
That's the normal, logic we have, in mind.
Absolutely, absolutely, because they could not understand that we're offering value to our customers.
Yeah.
And to those same customers, and I will also extend the invitation to the viewers, is that, and many of our repeat customers will testify to that. When you get to our showrooms and we're in a promotion and sales, and there's up to 30, up to 50, up to 40% discount, you will never find a price ticket on the item that is brand new.
Okay.
It is the old existing price ticket. And if that item is on a 20% discount, there's a 20% discount voucher stapled to that.
Wow.
At the same time, many of our customers at our branches frequently will notice if they walk in today and this sofa is for 8 million.
Fantastic.
Tomorrow the sale will start. There's 20% off. They can come. They'll still find the 8 million swing ticket on that sofa, but with a 20% sticker.
Yes.
So that's why we said we believe in integrity, in business principles, sound business principles.
Yeah.
So there's nothing like before a big promotion, we mark up our stock and offer a discount. It is a real, real discount.
Actually, this was a very informative point to all the viewers, including myself. This is what you know. This is the concept we have in mind. That if it's a 50% sale, that means the price have been hiked up, and then you give a 50% sale, and then you say, oh, sale, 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 karibuni.
I still make the same item.
Anyways, just a quick one. Watazamaji wetu, tumemsikia ndugu Eddie Boss amesema kwamba hii showroom ni on international standard, lakini msije mkafikiria kwamba na vitu vyote ni expensive. Hapana jamani, haziko hivi vitu haviko expensive. Yes, ni reasonable, hatuwezi tukasema cheap, ni reasonable. Kwa hiyo mje hapa ni kwenu, Royal Furnishers ni yenu, kwa hiyo mnakaribishwa. Tell me, what is the future we have in store for Royal Furnishers? And where do we see Royal Furnishers in 5 to 10 years? Because we've seen like 10 years this much, and 10 more years, I don't know where are we heading.
No, and yes. First of all, we as Royal Furnishers will continue what we do best, and that is to provide the best, excellent service to our consumers and products of quality and exclusivity.
Safi sana, safi sana, safi sana.
We know how to do it, and we'll continue that.
You know the business.
Absolutely. And then maybe 5-10 years from now, difficult to say. What I do know is that we as a company will grow
Okay.
with our people, with our customers, future customers. And then maybe when it comes to branch expansion, it is in the pipeline to expand our showrooms.
Okay.
Royal Furniture is unfortunately of the nature that you cannot open a Royal Furniture in every little town because of our price points.
Exactly.
But I do see us within 5 years, if not earlier from now, to also have a showroom like this in Arusha and maybe also in other towns.
Okay.
But Arusha definitely in the pipeline. You can find the right premises, we will be in Arusha maybe before Easter.
Let me just tell the viewers who are watching us in Arusha. Jamani, Royal Furnishers wanakuja Arusha. Msinunue furniture yoyote jamani, subirini Royal Furnishers waje, mwingie Royal Furnishers na ununue furniture ambayo ni bora, yenye quality nzuri na bei vile vile ni nzuri. Naomba nirudie tena jamani, msiwe Royal Furnishers wana bei juu, hapana. Wako reasonable na wanatoa quality nzuri zaidi ya zile furniture ambazo ziko expensive. Jamani, tunarudi tena muda sio mrefu. Tuwe pamoja. Asanteni.
Katika Simu zinapigwa kama ilivyo ada, ni kwamba watu wanajiandaa moja kwa moja kuuliza swali, anapambana, unakutana na simu.
Ndio.
Sasa tunakwenda kwenye zawadi ya pili, lakini ikiwa na maana swali la kama unavyoangalia
Zawadi ya pili hiyo, wheel cover
ya pili, zawadi ya pili ya
pamoja na kofia.
kofia yake ukiziweka kwa pamoja kama ilivyo namna hiyo.
Swala ni Royal Furnishers ilianza biashara mwaka gani?
Royal Furnishers ilianza biashara mwaka gani? Kama nilivyokuambia, ukifuatilia vizuri zaidi lazima utakuwa na jibu. Mimi moja kwa moja nakwenda kumuita mtaza aliyepiga simu. Halo, habari yako?
Halo, salama, habari za kutwa?
Salama. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Bahati, niko Nyegezi. Mwaka 2003.
2000 na ngapi?
Na tatu.
Ni sahihi. Okay, tunapata break mara moja afu kirudi tunaendelea na mambo. Leo mambo ni moto moto. Karibu sana.
Ya, karibuni tena watazamaji wetu wote wa barmedas.tv ambao mko Arusha, Mwanza, Dar es Salaam. Final word.
Yeah, that's a big word. Mo, and I do believe it will only be appropriate to, in reaching this milestone of 10 years of Royal Furnishers being there, to express my gratitude, first of all, to the staff of Royal Furnishers, new and old staff. At the same time, also to express, on behalf of management, express our gratitude to our customers, like I said earlier, previously, our undying loyalty of our customers.
Yes.
For ultimately, they are the reason, our staff, our customers.
Watazamaji wetu barmedas.tv ambao mnatazama sasa hivi tena kutoka Dar, Arusha, Mwanza. Tulikuwa na ndugu Eddie Voss ambaye ametupa mengi mengi mengi, na wale ambao wamemsikia kwa makini sana watakuwa wamejifunza mambo mengi mno. Kwa sababu fikirieni jamani, Royal Furnishers walianza kwenye container na leo wako wapi? Kwa kweli ni mfano mkubwa sana kwa wote sisi. Unaona, na ni fundisho nzuri. Asante sana.
Wakaribisha waje muwaone washindi ambao kwa kweli wameshindia zawadi nyingi kwa ujumla. Nawapenda sana. Kwa nini ulishinda? Swali tu kama hilo na imani kwa nini ulishinda?
Kwa nini nimeshinda?
Sio umeshinda, ulishinda.
Sababu yenyewe mojawapo ni kuifuatilia kipindi.
Fuatilia vizuri vizuri.
Hii ndio kwa sababu mojawapo.
Lakini kwanza unajua nimesahau. Jitambulishe na jina lako.
Well, naitwa Hussein Yusuf, mtu hapa hapa Mwanza. Endelea kufuatilia series ya Royal Furnishers, utapata kujua mengi zaidi na utapata pia kujishindia zawadi zaidi.
Yeah. Unamfahamu huyu?
Mshindi mwenzangu.
Mshindi mwenzako? Basi karibu sana.
Asante, nashukuru.
Hebu jina unaitwa nani kwanza jina lako?
Kwa jina naitwa Bahati Kitabu, natokea Mkimbizi.
Nakumbuka jina hilo, nikipiga hesabu nakumbuka ni washindi. Ulishinda nini kipindi kile?
Nilishinda taa ya mezani, unaweza ukaipamba mezani au kwenye kitanda.
Unajisikiaje tunapopata washindi kama hao? Na wengine wako majumbani, unajua wako mbali, lakini leo wamewakilisha watu wawili. Unajisikiaje wewe?
Kwa kweli nasikia furaha kwamba kujua bado wanafuatilia show yetu, wamejishindia na wanaonyesha kwamba wana mvuto na show yetu na kampuni yetu ya Royal Furnishers.
Yeah. Wamefanya kitu vizuri na tangu waanze washindi ni wengi kabisa wanashinda, lakini pia kama unavyoona wanakumbukwa. Barmedas na Royal Furnishers wamekuwa kitu kimoja. Basi nawashukuru sana. Tunakwenda break.
Asante.
Asante sana. Tunakwenda break, kupata break hapo mambo yanakwenda bado usitoke kando, usiwe nje ya TV, usitune off. Endelea kuangalia Barmedas, endelea kuangalia Royal Furnishers. Tunakupenda sana, asante.
Tunakuja kwenye zawadi kabambe kabisa, zawadi kabambe. Nafikiri hata mtazamaji sasa jaribu kusikiliza swali. Swali halitakuwa rahisi unavyotegemea, lakini itakuwa rahisi vizuri zaidi kama utakuwa umetufuatilia.
Hii hapa ni kabati ya viatu. Unaweza ukapanga viatu vingi tu. Na hii hapa ni drawer. Unaweza ukaweka vitu vidogo vidogo, vitu vya podozi, yani nguo ndogo ndogo. Unaweza ukahifadhi vitu vingi tu.
Unaweza kurudia tena swali vizuri zaidi.
Ni vipi Royal Furniture imeunganisha na Bunge Dodoma?
Halo?
Habari yako?
Salama, habari?
Salamu, unaongea na Ibrahim Sherali hapa kutoka Mwanza.
Sehemu gani?
Mwanza mjini. Ya swali nimeshalipata.
Hebu jitahidi basi ulete jibu lako tafadhali.
Jibu langu ni kwamba imeunganishwa kwa kusupply furniture ambazo ziko zote bungeni pamoja na red carpet ambayo iliyoko hapo bungeni.
Naona hujaweka kituo kikubwa, bado unaendelea labda.
Hapana.
Umemaliza?
Ya.
Atika.
Yaani furniture zote zilizoko hapo bungeni zimesupplyiwa kwa kampuni ya Royal Furniture.
Atika unasemaje?
Ndio uhusiano ulioko kati ya Royal Furniture pamoja na bunge.
Sijui sasa. Yaani mshindi huyu, mshindi, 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 mshindi.
Ni mshindi?
Makofi, makofi.
Ha! Jamani, wote tuliomo ndani tupige tu makofi.
Tunasherehekea miaka 10 ya kipekee yenye ubora zaidi, best quality, huduma bora ambayo ni excellence. Karibuni.
Ndugu watazamaji, tuko hapa katika jumba la Royal Furnishers kwa kazi moja tunayotaka kuifanya sasa hivi ni kugawa zawadi kwa mshindi wetu wa jana, na saizi yuko hapa katika jumba la Royal Furnishers kwa ajili ya kugawa zawadi. Zawadi hii ya shilingi 1,675,000 anaichukua, ziko mbili. Kwa hiyo nitampa Akira kwanza aeleze mambo mawili matatu kuhusiana na kazi ya zawadi hii, alafu baadaye tutazungumza na mshindi.
Asante sana. Hiyo ni shoe rack yetu ambayo ni nzuri sana, ni kabati ya kuwekea viatu, chest of drawers. Kuna drawers mengi sana humu, na drawers zinaweza kutumika kama kuweka socks, cufflinks, ties, chochote vile, nguo zozote unazohitaji kuweka.
Je, ulifanya fanyaje kushinda katika shindano hili?
Jambo la kwanza kabisa ni ufuatiliaji wa kipindi, maana katika kufuatilia kipindi ndio unaweza ukajua ofa mbalimbali zinazotolewa na Royal Furniture. Na jambo lingine ni kujiunga katika mtandao mzima wa Barmedas TV. Kutokana na kujiunga katika Barmedas TV, unaweza ukajua matangazo haya kwa sababu matangazo haya yanapitia moja kwa moja kwenye channel ya Barmedas TV. Na jambo la tatu na la mwisho naweza nikasema ni lucky, bahati ya mtu, kwa sababu jana ilikuwa ndo kama first time kushiriki haya mashindano, na hiyo jana nimejishtukia nimekuwa mshindi. Kwa hiyo
Unakumbuka swali lako lilikuwaje? Swali la jana ambalo lilikuwa mshindi.
swali langu la jana ninavyokumbuka lilikuwa ni uhusiano baina ya Royal Furniture na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhusiano wake unakuwaje?
Ukajibuje?
Na jibu lilikuwa ni kwamba Royal Furniture wana supply katika bunge la Tanzania. Furniture zote ambazo tunazoziona katika bunge ni za Royal Furniture, pamoja na hata ile red carpet iliyotandazwa pale bungeni na yenyewe pia inatoka katika kampuni ya Royal Furniture.
Okay, ndio mshindi wetu wa siku ya jana. Jina lake atajitambulisha mwenyewe, jina kamili lilikuwa,
Mr. Ibrahim Sherali.
na ndivyo jina la jana lilikuwa ni hivyo. Sasa Kira, jaribu kumkabidhi sasa kwa kumpa mkono, tumpe mkono kama ni hongera sana kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Hongera, mpatie hongera sana kwa ushindi.
Tunasherehekea miaka 10.
Yeah.
Royal Furnishers.